Pia jana mbunge wa Morogoro Dr. huyu na Babu Tale Hamisi Taletale kabla ya bunge kupitisha budget, yeye pia alikuwa upande wa Musa, naweza kusema hivyo, alisema kwamba haitoshelezi, ni kiasi kidogo cha fedha ambacho serikali wametenga.
Hamisi Taletale.
Kwako Gwamaka, una maoni gani kwenye hili?
Cha kwanza unajua wai watu wengi wanakuja kwenye namna ya kuweza kuichambua bajeti kama mwenzangu alivyozungumza hapa Musa kwamba bajeti haitoshi, ni kwa sababu ya namna ya mahitajiko ambayo watu wengi wanayatazama kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka sekta zetu zote za kimichezo na burudani bado hazijaweza kujitegemea kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana unakuta mbunge Hamisi Taletale naye pia anajaribu kuzungumzia kwa sababu anaona huo mtawanyiko, kwa sababu yeye pia ni mwanga, yeye ni moja kati ya mdau mkubwa sana wa muziki hapa Tanzania. Ameshawahi pia kumiliki record label ya Tip Top Connection ambayo iliweza kuwa na ina manage wasanii wengi sana. Lakini kipindi chote hicho unakuta wakija kukutolea tathmini ya namna ambavyo wamekuwa wakiweza kumanage hao wasanii ama wanamuziki, unakuta hawapati kile ambacho kinachohitajika. Kwa hiyo wakiangalia namna wa hiyo pesa ambayo imewekwa, wakiangalia kwa sekta mbalimbali kuanzia kwenye burudani na michezo, wanaona kabisa ni ngumu kuweza kufikia malengo ya kuweza kujenga sekta hizo kuwa imara. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mimi ninachokiona kikubwa, kwanza tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ipo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kupitia pia Wizara Sanaa, Tamaduni na Michezo ambayo kwa sasa hivi inapambana kweli kweli kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine sekta ya michezo inakuwa kubwa, sekta ya sanaa inakuwa kubwa sana kupitia wizara yao. Lakini pia tukumbuke hata ukiangalia kwa namna moja ama nyingine pia Wizara ya Michezo imekuwa ikiunga mkono kwa namna moja ama nyingine, ikiunga mkono sana hata kwenye njia nyingi za vilabu, ikiunga mkono sana wasanii na wanamuziki kwenye mambo yao ambao wamekuwa wanafanya. Kama itakuwa sio serikali kujitolea kwa jambo fulani, basi itakuwa kwa namna labda ya kuweza kuunga mkono binafsi kwa kiongozi ama kwa mdau yoyote ambaye anaguswa na jambo fulani. Unajua wai kwa nini tunalalamika hivi? Ni kwa sababu moja kwa moja serikali imekuwa ikijihusisha moja kwa moja na michezo, imekuwa ikijihusisha moja kwa moja na sekta zote za kisanaa, kwa sababu hizi sekta zote bado hazijaweza kujitegemea. Ni tofauti kabisa na nchi za wenzetu ambazo tunakuwa tukizitazama kama mfano. Labda shirikisho ama chama cha soka kinajitegemea, kinajiendesha moja kwa moja. Lakini sisi haya matawi yote unaona yanapepea, lakini hapo chini ya wizara ni kwa sababu bado yafanyaje, yanashindwa kufanyaje, kuweza kujiendesha. Tushukuru kwanza tu kidogo, hapo nyuma hii wizara ilikuwa ni wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo.
Na michezo.
Lakini tumeweza kuona sasa hivi imepungua. Wizara ya Habari inajitegemea, Sanaa, Tamaduni na Michezo ndo bado tupo kwenye sehemu moja, na watu wote tuna mahitaji. Lakini pia tukumbuke hii pesa ambayo inatoka kwenye mfuko wa serikali ni pesa ambayo haitoki kwenye, imezalishwa na sekta ama sekta za michezo tu pekee. Inazalishwa kutokana na pesa ambayo inapatikana kwenye pato la nchi nzima. Lakini pia tukumbuke kuna mama zetu wanahangaika huko vijijini hawana maji, kuna dada zetu wanahangaika huko hawana hospitali, kuna dada zetu pia ambao wanahangaika kwamba wanakosa zahanati huko. Sinajua kuna changamoto nyingi sana kwenye nchi yetu ya Tanzania ambazo ziko ndio tunatakiwa tuziangalie kwa namna moja ama nyingine. Kwenye kusaidia tu, mimi nilikuwa na maoni yangu makubwa. Siku mambo yakibadilika, sanaa ikiwa kazi rasmi itoke kwenye burudani. Hilo ndo jambo muhimu la kuweza kufanikisha nchi yetu ya Tanzania kuondokana na malalamiko ya kuweza kulalamikia wizara na serikali katika bajeti ambayo inapatikana. Ikishaweza kujitegemea moja kwa moja, sisi tutaweza kubadilisha maisha yetu ya Tanzania. Vipaji vyote vitaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Haya manunguniko ambayo tumekuwa tukiyazungumza yote hayawezi kujikia kwa sababu shirikisho linaweza kuwa linajitegemea, lina vyanzo vyake vikubwa vya mapato. Sekta za kimichezo pia zinaweza zikajitegemea kwa vyanzo vyake vya mapato. Sanaa pia wanamuziki wataweza kujitegemea kwa kila kitu. Lakini tukiendelea kutegemea sana mfuko wa serikali ambao una mtawanyo mkubwa katika nchi yetu nyingi ya Tanzania, hasa kwenye nchi kama za kwetu ambazo bado ni nchi duni, nchi maskini, tutaendelea kupiga kelele.